Uhali gani mpenzi mtazamaji wa ITV Super Brand Africa Mashariki, bila shaka hujambo. Nikukaribishe katika kipindi cha Afya Jamii. Leo ni siku nzuri kabisa, tunakutana katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya Afya Jamii, nikiwa na lengo la kukujulisha masala mbalimbali ambayo yanahusu afya yako. Mimi ni Othman Suleiman. Karibu sana mtazamaji, ungane nami kuanzia sasa mpaka mwisho wa kipindi hiki. Katika kipindi cha Afya Jamii leo hii tutajadili kuhusiana na tatizo la kuziba kwa mishipa ya uzazi kwa kina mama. Karibu sana mtazamaji. Katika hospitali ya taifa ya Muhimbili hapa Mloganzila nimekutana na Dr. Isaac Abraham ambaye ni daktari bingwa magonjwa ya kina mama na uzazi katika hospitali hii ya Mloganzila, ambaye tutazungumza mengi kuhusiana na tatizo hili la kuziba kwa mishipa ya uzazi kwa kina mama. Dr. Isaac, karibu sana kwenye kipindi cha Afya Jamii.
Asante sana.
Naam, nimemwambia mtazamaji tutajadili kuhusiana na tatizo la kuziba kwa mishipa ya uzazi. Ili tupate picha halisi ambacho tunakizungumza, hebu tufahamu mishipa ya uzazi ni nini na kwa nini inaziba, nini kinatokea mpaka inaziba? Karibu dokta.
Kizazi, mji wa uzazi ni organ ya mwili ambayo mara nyingi inabeba mtoto wakati wa ujauzito. Sasa mji wa uzazi kawaida umefunguka kutoka nje kupitia ukeni, lakini pia una mirija miwili kwa pande mbili, upande wa kulia na upande wa kushoto. Hii mirija ni muhimu sana ili kuweza kusaidia kutungisha ujauzito, na ndio sehemu ambapo mbegu za kiume hupita ili kuweza kufikia mayai na vile vile hupitisha yai lililorutubishwa pamoja na mayai ambayo bado hayajarutubishwa na pengine yanasafiri kuja kwenye mji wa uzazi kwa ajili ya kujipandikiza kusababisha ujauzito.
Kwa hiyo ile mirija kazi yake ni kupitisha yale mayai. Nini kinatokea mpaka mirija inaziba?
Cha kwanza na sababu kuu kabisa ambayo inaweza kusababisha mirija kuziba ni maambukizi, na hasa maambukizi ya magonjwa mbalimbali yanayohusishwa na kujamiiana kama kaswende, gono. Na zaidi ya hapo kuna hali ya mirija kuziba kutokana na kwamba labda mtu aliwahi kufanyiwa upasuaji ama aliwahi kupata matatizo upasuaji wa vitu vingine ambavyo havihusiani na uzazi, na baada ya upasuaji ikatokea kama complication. Haya yanaweza kupelekea mirija kuharibika na kuacha makovu, na wakati mwingine kufanya vitu mbalimbali mle ndani ya eneo la tumbo kushikana na kugandamana.
Ndio.
Zaidi ya hapo, baadhi ya watu wanakuwa wamezaliwa na mapungufu ambapo mirija yao ya uzazi ni ama imeziba au haipo kabisa. Hawa wote wanaweza kupata matatizo ya kuweza kushika ujauzito sababu ya hili tatizo la kuziba mirija ya uzazi.
Vipi kuhusiana na ugonjwa kama UTI ambao sasa hivi umekuwa unawasumbua watu wengi sana? Wenyewe hauna madhara haya kupelekea kuziba mirija ya uzazi?
Maambukizi haya huwa yapo katika mfumo wa mkojo, hayarudi kwenye mfumo wa uzazi. Hii ni mifumo miwili tofauti ambayo haiingiliani kabisa. Najua kwenye jamii watu wengi wana hii imani kwamba iwapo atapata maambukizi ya njia ya mkojo anaweza kupata matatizo kwenye mfumo wa uzazi. Hizi ni mifumo miwili tofauti, haiingiliani.
Katika jamii kuna baadhi ya watu wanazaliwa hawana ile mirija ya uzazi. Tafsiri yake ni nini?
Ni kweli.
Hawa watu hawawezi kupata uzazi?
Hawa watu hawawezi kushika ujauzito kwa njia ya kawaida. Ingawa katika ulimwengu wa sayansi wa sasa umefanyika tafiti mbalimbali na sayansi imesogea kiasi kwamba kuna uwezekano wa watu waliozaliwa bila mirija namna hii, kama mji wa uzazi upo na upo kamilifu, wana uwezo wa kushika ujauzito kwa njia mbadala. Zaidi ya hapo pia sisi Tanzania bado hatujawa na mfumo mzuri wa kukusanya takwimu za afya. Kwa hiyo ni vigumu sana kujua, lakini ni tatizo ambalo pengine linaweza kuwa linaongoza kwa akina mama kuja kwenye vituo vya afya kutafuta suluhu ya tiba katika masuala ya uzazi. Kina mama ambao wamepata wakati mgumu kuweza kushika ujauzito.
Na wengi ambao wanakuja hapo katika vile visababishi, wengi wanakuwa wamesababisha na nini?
Sehemu kubwa ya watu wenye haya matatizo huwa ni wale ambao wanatoka kwenye jamii yenye kipato kidogo na wanaamini kwamba sehemu kubwa ya watu ambao wanafika hospitali kwa ajili ya tatizo hili huwa limesababishwa na maambukizi kuliko sababu nyingine yoyote.
Ndio. Na upande wa umri, umri gani hasa wamekuwa wakipata sana ile tatizo?
Wanawake wengi walio katika umri wa kuweza kushika ujauzito, tunaongelea kuanzia miaka 16 mpaka miaka, ushauri ni miaka 35, lakini hapa kwetu hata wanawake wenye miaka 45 bado wanakuja na ujauzito.
Hebu tuzungumzie sasa upande wa dalili. Dalili za tatizo hili zikoje?
Kitaalam tunasema kwamba mama hawezi kusema ameshindwa kabisa kushika ujauzito iwapo hajaweza kufikia vigezo fulani. Mojawapo ya hivi vigezo ni kuwa amefanya tendo la ndoa na mume wake ndani ya mwaka mzima wakiwa wanaishi pamoja, na ndani ya huu mwaka mzima miezi 12 akashindwa kabisa kushika ujauzito. Kwa hiyo mojawapo ya dalili kubwa za hili tatizo, kwa sababu kufikia hapa tunakuwa na uhakika kwamba huyu mwanamke ameshindwa kushika ujauzito, ni iwapo amekaa mwaka mzima na mume wake au na mtu mume na wamefanya tendo la ndoa lakini hawakuweza kufikia ujauzito. Dalili ya pili, wanawake atakuja akiwa na historia, na wakati mwingine inakuwa ngumu kuipata kwa sababu anakuwa hakumbuki ni lini alipata maambukizi, lakini katika kudadisi anaweza kusema kwamba miaka ya ujana wake pengine aliwahi kupata maambukizi ya njia ya uzazi na alitibiwa na pengine tiba ilifanikiwa kuondoa maambukizi, lakini hapo utakuwa unaona kwamba hili tatizo limekuwa ni matokeo ya uharibifu ambao ulisababishwa na maambukizi ya kipindi kile. Lakini pia wengine wanakuja wakiwa na dalili ya kuwa waliwahi ama kipindi wanapokuja hospitali wamekuwa wakipata maumivu hasa sehemu ya tumbo ya chini, ambapo kwa ndani sisi tunajua kwamba huwa mji wa uzazi upo eneo hayo.
Kuna baadhi ya mabinti kutokana na sababu moja ama nyingine walikuwa wanaharibu sana mimba, kwa maana kutoa mimba, kufanya abortion kwa muda mrefu. Hii nayo sio sababu ya kuziba hii mishipa au hii mirija ya uzazi?
Hii inaweza kuwa sababu kwa maana ya kwamba inaweza kusababisha maambukizi kwenye njia ya uzazi, hasa kama hii mimba ilitolewa katika mazingira yasiyokuwa stahiki na pengine mama hakupata huduma, iwe ni kwamba ni mimba ya kutoa kwa makusudi ama ilitoka yenyewe, kwamba baada ya mimba kutoka si rahisi takataka zote zilizokuwepo ndani ya mji wa uzazi zikatoka. Sasa zinapokuwa zimebaki na ikatokea kwamba maambukizi yamepata nafasi kutokea ukeni kuingia kwenye mji wa uzazi, haya maambukizi pia yanaweza kushambulia mji wa uzazi na baadaye yakasambaa kwenda kwenye mirija ya uzazi.
Dr. Isaac, wewe ni daktari bingwa wa eneo hili kwa maana magonjwa ya kina mama haya na uzazi. Utathibitishaje kwamba mgonjwa huyu ana shida katika mirija yake?
Mara nyingi mgonjwa anapofika kwenye kituo cha afya, jambo la kwanza linalofanyika ni kumhoji na kuchukua historia ya ugonjwa wake. Sehemu ya kwanza ya kutupa uthibitisho huwa ni maelezo ya mgonjwa kuhusu kuwahi kupata maambukizi na vile vile kushindwa kwa majaribio mbalimbali ya kupata ujauzito.
Ndio.
Baada ya hapo kitiba huwa tunafanya vipimo mbalimbali baada ya kupata uhakika kwamba pengine kuna uwezekano huyu mgonjwa anashindwa kupata ujauzito kwa sababu kama hiyo. Kwanza kuna uangalizi, tunaita examination ambayo inafanywa na daktari, na baada ya hapo kuna vipimo ambavyo mara nyingi vinaenda kuangalia ufanisi wa mirija katika kutenda kazi yake. Kuna vipimo mbalimbali kama x-ray ambayo inatumika kupiga wakati dawa inasukumwa kwenye mirija, tunaita hysterosalpingogram. Hii inaweza kuonyesha wanapopiga picha ya x-ray wanaona kama mirija ipo wazi na ina uwezo wa kupitisha ile dawa. Mara nyingi kama mirija inaweza kupitisha dawa huwa ni kiashiria tosha kwamba hii mirija inafanya kazi vizuri, kwamba inapitisha. Lakini hii haitoshelezi kwa sababu wakati mwingine inawezekana mirija inapitisha lakini ina makovu. Kwa hiyo ni kipimo mara nyingi tu kinatuambia kwamba mirija inapitisha vizuri. Kipimo cha pili ni kipimo cha upasuaji wa matundu madogo, tunaita laparoscope.
Ndio.
Mara nyingi mgonjwa anatobolewa tundu dogo na tunaweka kamera tumboni kuangalia ndani ya tumbo, na wakati huo dawa dye ni maji yenye rangi, mara nyingi rangi ya bluu, yanakuwa yanalazimishwa kuingia kwenye kizazi na yanasambaa kwenda kwenye mirija. Kwa Kama mirija inafanya kazi, basi wakati wa hichi kipimo tunaona na tunaweza kurekodi hata video ambayo inaonyesha kwamba mirija ile inapitisha hii dye tuliyoweka na inamwagika kwenye mirija.
Ndio.
Wakati huo huo pia hiki kipimo huwa kinatupa ufanisi zaidi kwa sababu tunaona yale mazingira ya kuzunguka mji wa uzazi na kama kuna matatizo mengine ambayo yanaweza kupelekea kuondoa hali ya mirija kukaa vizuri, kama tulivyoongea mwanzoni kwamba inawezekana mtu aliwahi kupata maambukizi zamani, aliwahi kufanyiwa upasuaji wa tatizo jingine, aliwahi kuwa na makando kando kuzunguka kizazi ambayo yote yanashikana na yanafanya vitu mbalimbali vishikane, tunaweza kuona vizuri kwenye hichi kipimo, na wakati mwingine tuna uwezo hata wa kufanya upasuaji mdogo wa kupunguza madhara haya.
Okay.
Yeah. Kipimo cha mwisho ni hysteroscopy. Hii mara nyingi ni kamera pia inaingizwa, lakini inaingia kupitia ukeni. Hii mara nyingi inaangalia mji wa uzazi, na kutokea kwenye mji wa uzazi tunaweza tukaangalia jinsi mirija inavyoonekana. Lile dirisha la mirija ya uzazi linaweza kutuonyesha jinsi lilivyokaa, tunaweza kusema kama pengine mrija huu una tatizo ama hauna.
Au la. Mgonjwa mwenye tatizo hili la kuziba kwa hii mirija ya uzazi anaweza akapata maumivu yoyote eneo la tumbo?
Ni anaweza, inawezekana, lakini pia wapo wagonjwa wengi ambao wanakuja bila maumivu ya aina yoyote.
Dokta, wapo baadhi ya kina mama huwa wanapata tatizo la kupata uvimbe katika kizazi na inapelekea pia kuto kushika mimba wakati fulani. Uvimbe huu pia unaweza ukaleta madhara kwenye ile mirija ya uzazi.
Ni kweli kwamba wengine wanakuja wakiwa na tatizo la vimbe, na ni tatizo ambalo linatokea zaidi kwenye jamii ya Waafrika kuliko watu wa jamii zingine, na ni sababu za kijenetiki tu kwamba tumezaliwa tukiwa na hali ya kupata hizi vimbe zaidi kuliko wengine.
Kwa nini pengine?
Haihusiani na chakula, haihusiani na kitu kingine chochote.
Ndio.
Inawezekana kama vimbe zipo mahali ambapo zina uwezo wa kuharibu ama kuziba mirija, hili linaweza kupelekea mirija isifanye kazi kwa ufanisi. Lakini pia vimbe wakati mwingine zinaharibu mji wa uzazi kiasi cha kwamba zinazuia hata safari ya mbegu za kiume kuelekea kwenye yai. Kwa hiyo vimbe pamoja na kwamba zinaweza kuzuia mirija, lakini ni vigumu sana kusema kwamba hapa tatizo letu la kushika ujauzito kwa sababu ya mirija kutofanya kazi linaweza kuwa limesababishwa na vimbe peke yake.
Mgonjwa naam.
Lakini vimbe kama vimbe pia zinaweza kuwa chanzo cha mama kutoweza kushika ujauzito.
Okay. Nataka nifahamu pale ambapo mgonjwa amethibitika sasa huyu ana tatizo la kuziba kwa hii mishipa mirija ile ya uzazi, matibabu yake yakoje?
Tiba za tatizo hili zinategemeana na kile ambacho umekikuta kwa mgonjwa. Kwa mfano, wale ambao wamekuja wakiwa na maambukizi yanaendelea sasa hivi, basi ni muhimu kwanza kutibu yale maambukizi kabla ya kufanya kitu kingine chochote.
Ndio.
Na hapa antibiotics zinatumika zaidi kuondoa maambukizi kwanza. Baada ya hapo, tafiti mbalimbali zinaweza kufanyika ikiwa na lengo la kurekebisha tatizo. Baadhi ya tafiti zinazofanyika kwenye uchunguzi pia zinaweza kusaidia kupunguza matatizo. Mwanzoni nilipokuwa naongelea chunguzi mbalimbali ambazo tunaweza kufanya wakati wa kuthibitisha tatizo, niliongelea kwanza hysterosalpingogram ambayo ni x-ray inapigwa wakati dawa imelazimishwa kupita kwenye mirija. Hii x-ray wakati mwingine inaweza kufungua mirija, na imetokea ambapo baada tu ya hichi kipimo mama ameweza kushika ujauzito. Ya pili ni ile laparoscopy, diagnostic laparoscopy ambayo tunaingiza kamera kuangalia mazingira ya ndani ya tumbo.
Ndio.
Wakati mwingine tuna uwezo wa kuingiza kisu special ambacho kinatumia umeme na tukafungua, especially kama mirija imeziba mwishoni kabisa, na pia tukaondoa makando kando ambayo yamefanya mirija kushikana na vitu vingine kama utumbo na nini. Hapa tunaweza tukapunguza madhara ya tatizo na pengine mama akaweza kushika ujauzito. Baada ya uchunguzi, wakati mwingine tunafanya upasuaji purposely kurekebisha matatizo tuliyoyaona. Hapa kwenye upasuaji uwezekano ni mkubwa wa mama kupata nafuu kama Mirija imeziba mwishoni kabisa. Kuna kama sehemu nne tofauti za mirija. Sehemu zingine ni nyembamba sana, kuripea ni vigumu kwa jicho tu la binadamu. Kwa hiyo mara nyingi hizi sehemu ni vigumu kuziripea, na mara nyingi daktari akitoka kwenye operation atasema kwamba hapa tulipopata tatizo palikuwa pagumu zaidi kuweza kurekebisha. Lakini kama sehemu iliyoziba ni mwishoni kabisa mwa mirija ya uzazi, sehemu ambayo kitaalamu tunaita fimbria, basi tunaweza tukapunguza yale kushikana na kuziba, na pengine ikatoa njia ya kuweza kushika ujauzito. Mara nyingi mafanikio ni makubwa iwapo mrija umeziba eneo hili kuliko sehemu zingine. Ingawa tafiti mbalimbali zilizofanyika siku za karibuni zimeonyesha kwamba bado mafanikio kwa huduma ya upasuaji kwa wale ambao mirija imeziba huwa haina mafanikio makubwa sana. Wakikadiria pengine kunaweza kuwa na mafanikio hadi 10% tu ya kesi zote ambazo zimefanyiwa operation.
Mgonjwa anaweza akafanyiwa upasuaji wa kawaida au akafanyiwa upasuaji ule wa vitundu, ili mradi tu tatizo kule ndani liweze kuondolewa.
Ni kweli.
Lakini sasa nini kifanyike dokta, ili jamii iweze kuepukana na magonjwa hayo, matatizo haya kuziba kwa hii mirija ya uzazi? Ulaji wa usiofaa unachangia kwa kiasi gani katika tatizo hili?
Nadhani tatizo kubwa kama ambavyo tafiti za Shirika la Afya Duniani zimetuelekeza kwamba sababu kubwa ni maambukizi hasa ya magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo cha kwanza ambacho tunaweza kufanya kwanza ni kwamba tunahitaji watu ambao wana maambukizi ya magonjwa ya zinaa watafute huduma stahiki, kwa sababu si tu wanaenda kutibiwa mtaani, waje kwenye vituo vyenye watendaji ambao wana vigezo stahiki na ambao wanajua kinachohitajika kufanyika ili wapewe tiba stahiki. Katika hili tuweze kutibu maambukizi na yasiendelee, kwanza yasisambae kwa watu wapya, lakini pia yasiendelee kuwapo ili yasije yakaleta madhara, kwa sababu hata maambukizi kama yanatibiwa mapema hayawezi kuleta madhara makubwa. Tatizo ni kwamba watu wanaishi na maambukizi kwa muda mrefu bila tiba yoyote. Sababu zingine kama za upasuaji na kwa wale ambao wamezaliwa na tatizo, nadhani ni vigumu sana kulikwepa, kwa sababu mgonjwa alikuwa anataka msaada kwa mfano kwa upasuaji, lakini sasa upasuaji ule umekuja na complication. Kikubwa ni kwamba tu daktari wake awe alimueleza vizuri kwamba pengine tunaweza tukapata tatizo kama hili.
Kwenye jamii dokta, kumekuwa na mitazamo tofauti kwa mtu ambaye hapati uzazi. Wapo ambao wanahisi wanaenda kwenye imani za kishirikina labda, lakini mwingine anaweza akaamini kwamba ndo kaumbwa hivyo, hana mayai, Mungu hajamwandikia apate watoto na vitu kama hivyo. Lakini kumbe inawezekana kuna tatizo analo katika tumbo lake. Pengine sasa unaishauri nini jamii?
Nadhani swala kubwa ni kwamba watu wangeomba huduma kwenye vituo vya afya wangeweza kuchunguzwa na pengine kuelezwa kwamba tatizo hasa ni nini lililopelekea wao kutoweza kushika ujauzito. Kuna sababu nyingi za mama kushindwa kushika ujauzito. Hapa leo tumeongelea tu tatizo la mirija ya uzazi, lakini kuna matatizo mengi. Kuna ambao mji wenyewe wa uzazi, zile kuta za ndani si rafiki kwa ujauzito. Kuna ambao tumeongelea vimbe leo, zimeharibu mazingira ya mji wa uzazi. Kuna ambao mirija haifanyi kazi. Kuna ambao uzalishaji wa mayai umeingiliwa, hawawezi kuzalisha mayai. Kuna ambao mfumo wao wa uzalishaji homoni kuanzia kwenye ubongo mpaka kwenye mfuko wa mayai una mapungufu. Sasa mgonjwa anapokuja kudadisi, sisi cha kwanza ni kutafuta kwamba chanzo hasa cha tatizo ni nini, na baada ya kupata chanzo basi tunarudi ili kutibu kile ambacho kimepelekea huyu mgonjwa kushindwa kupata ujauzito. Kwa hiyo kama sasa ni mirija, hapa ndo tunarudi kwenye topiki yetu ya leo ambayo tunaangalia sasa kwa hiyo sasa tunarudi kwenye mirija ya uzazi kujaribu kutibu hili tatizo la mirija.
Tuangalie historia ya mgonjwa, kama alipata magonjwa ya Kuna kitu kinaitwa ugumba kwenye jamii kinazungumzwa sana. Wewe kama daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi, unaamini katika ugumba au unaamini kama kuna matatizo tu katika eneo la uzazi ambayo likitibiwa tu mama anashika ujauzito?
Kama nilivyosema kwamba vyanzo vya mama kutoweza kushika ujauzito ni vingi.
Labda cha kwanza tunahitaji kuelewa ni kwamba kushika ujauzito kunahitaji watu wawili, baba na mama. Nadhani kuna uelewa mbovu katika jamii kwamba kama kuna tatizo la kutoshika ujauzito basi ni tatizo la mama peke yake. Sisi hata kwenye huduma tunataka wote wawili waje ili wote wachunguzwe. Kwenye swala tu la kutoweza kushika ujauzito, tafiti mbalimbali zimeonyesha pamoja na kwamba tatizo linaweza kuwa kwa mama peke yake, kuna kapo ambao wanakuja na tunakuta kwamba baba ndiye mwenye tatizo, mama hana tatizo lolote. Pia zipo kapo ambapo tunakuta wote wawili wana tatizo. Sasa kila tatizo lina tiba zake na lina utaratibu wa namna ya kulitibu. Kwa hiyo ni vizuri watu wakaacha kuongea mambo ya mtaani na wakaja kudadisi, kwa sababu tunaweza tukambrand mama kwamba ni mgumba, lakini kumbe tatizo lipo kwa mume wake, na tunapata kesi nyingi zinakuwa namna hiyo. Sasa hapa tunapogundua tatizo lipo kwa mume, tuna namna nyingi za kusaidia kuweza kutibu hili swala.
Kuna mama ambaye anatutazama sasa hivi, inawezekana ana shida hii ya kupata uzazi na amehangaika sana. Ukimuuliza atakwambia amehangaika kweli kweli, si kwa madaktari nyinyi, si kwa waganga kienyeji, hajashika ujauzito mpaka amefika wakati amekata tamaa. Kama daktari bingwa magonjwa haya kina mama na uzazi, una kipi cha kumwambia wakati tunaelekea mwishoni mwa mazungumzo yetu?
Labda kuna jambo moja hatujaliongelea kwamba kwa kina mama ambao tiba zilizopo hazijaweza kufikia mafanikio, kina mama bado wana nafasi ya kutumia tiba za kupandikiza ujauzito.
Kwa maana gani?
Kwa maana ya kwamba katika tafiti tumeona mji wa uzazi upo salama, hauna tatizo, lakini ana tatizo jingine, labda hazalishi mayai ya kutosha, labda mume wake hana mbegu za kutosha ama hana mbegu kabisa. Wakati mwingine mirija imeziba, hakuna namna nyingine ya kuitibu na hakuna namna nyingine ambayo huyu mama anaweza kushika ujauzito. Tayari ulimwengu wa leo una huduma za tiba mbadala ambazo mama anaweza akahudumiwa, akachochewa kuzalisha mayai yakarutubishwa nje ya mji wa uzazi wa mama.
Hapo uliposema tiba mbadala hapo, nipo ufafanuzi hapo, maana yake inaweza ikachukuliwa tofauti.
Ni tiba ya gharama kubwa na inafanyika nje ya huduma za hospitali kwenye vituo vya kupandikiza ujauzito, ambapo wataalamu kule humchoma mama dawa za kuchochea mayai, baadaye hukusanya mayai yake na baada ya hapo huenda na kuyarutubisha kwa mbegu za baba kabla ya kumpandikizia mama. Nadhani hii tiba ipo tayari na inatolewa. Nadhani kesi ya kwanza ilikuwa mwaka 78 kama sikosei, na mpaka leo hii kina mama wengi wamefanikiwa kupata watoto kwa njia hii.
Kwa njia hiyo.
Labda tuna changamoto kubwa moja kwamba kwa imani za kidini, baadhi ya madhehebu ya kidini hayaruhusu waumini wake kama ni kinyume na imani zao kufanya tiba ya namna hii.
Mtazamaji, huyo ni Dr. Isaac Abraham, ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili hapa Mloganzila. Leo tulikuwa tukijadili kwa kina kuhusiana na tatizo la kuziba kwa mishipa ya uzazi. Amelizungumzia tatizo lenyewe ni nini, linasababishwa na nini, dalili zake ni zipi, lakini matibabu yake ni yapi, lakini nini kifanyike ili jamii iweze kuepukana na tatizo hili. Ni kujiepusha na magonjwa yale ya zinaa ambayo ndio sababu kubwa ya kupelekea yale matatizo ya kuziba kwa ile mirija ya uzazi. Na endapo utapata matatizo haya, kwa maana magonjwa ya zinaa, ni vyema ukafika kwa madaktari kwa wakati ili uweze kupatiwa tiba sahihi na tuweze kuepukana na matatizo haya ambayo yanapelekea jamii kutokuweza kupata uzazi. Msikilizaji, mimi nikushukuru sana kwa kuwa nami katika kufuatilia kipindi hiki cha Afya Jamii siku ya leo. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa ITV Super Brand Africa Mashariki, lakini pia nikutakie siku njema. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki, mimi ni Othman Suleiman. Asante, uwe na siku njema. Kwa heri. Dondoo ya afya ya wiki inafuata.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.